Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Yes, hapa ni Benjamin Mkapa. Kama vile ambavyo unaona mashabiki wengi sana wamejitokeza. Hali ndivyo ilivyo mpaka sasa, mageti hajafunguliwa na hapa tunaweza kusema shangwe limezidi mpaka imekuwa fujo. Mimi naitwa Abu Ali, nyuma ya kamera niko na mwenzangu Clinton Nepmark. Hapa kuna mashabiki wengi sana wa Yanga. Ukiangalia hizi sura wewe unaziona sana kwenye TV yako pale ambapo goli linakuwa limefungwa au ni vipi. Kuna Ima Yanga pale unamuona, kuna mwanangu hapa yuko wa Young Africans, wananchi kibao leo na jambo lao. Tupige story na mmoja hapa kwanza.
Kivumbi na jasho leo, leo ndio leo, leo kivumbi na jasho leo, leo ndio leo.
Mambo vipi?
Safi kaka, niambie.
Shwari.
Safi kabisa.
Vipi, mbona mpaka muda huu nje hapa?
Nje kama unavyoona foleni kama ulivyofungamana, kwa sababu mageti yetu bado hajafungua, kwa sababu tunafuata jinsi wanavyoona nini taratibu zao TFF walivyoweka.
Sasa umefika saa ngapi wewe bwana?
Mimi hapa nimefika saa 11 alfajiri.
Saa 11 alfajiri?
Nimefika.
Sasa inawezekanaje saa 11 alfajiri hii mpaka sasa hivi hujaingia ndani?
Kuingia ndani kwa sababu kuna sijajua kwamba nani serikali labda jopo lao labda wanapanga kwanza wasimamizi wa uwanja au wasimamizi wa mageti ndio tuweze kufunguliwa kuingia ndani.
Sasa una tiketi hapo?
Tiketi ndio hizi za mama.
Unasubiri tiketi ya mama na wewe?
Nasubiri tiketi ya mama na mimi.
Ima. Sasa mapema sana inabidi uwe na tiketi.
Tiketi ninayo.
Tiketi unayo?
Ninayo VIPB.
VIPB. Umekata muda mrefu sana.
Nimekata kwa sababu juzi zilikuwa zimeisha. Nilikata Juma, ilikuwa siku ya Juma ngapi? Ilikuwa leo Juma ngapi?
Leo Jumapili leo.
Jumapili. Nilikata siku ya Alhamisi.
Okay.
Sasa kuna mtu wangu wa karibu hapa ndo anasubiria tiketi za mama.
Sawa sawa. Hali lakini unaionaje wingi wa mashabiki hivi ambavyo wamejaa wanataka kuingia na mpaka sasa hivi mageti hajafunguliwa kwa ajili ya wao kuingia ndani?
Wingi kama unavyoona, kwanza mimi naona kama yani serikali yetu labda kama sometimes wanakosea vitu vingine. Umeona? Mechi kama hizi hii kwa sababu ni historia tunaenda kuandika. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba wangefungua mapema mageti watu wakaweza kuingia, umeona? Lakini sasa hivi wanafeli mambo mengine kama hivyo, wanaweza kusababisha vurugu, watu wakavunja mageti, tukaanza kuitia shoti serikali yetu. Umeona? Kufuatana na uzembe sisi tunaofanya sisi wa Tanzania. Ukiangalia hali kama hii, ilikuwa inatakiwa mageti sasa hivi ingekuwa ishafunguliwa na watu washaingia uwanjani, kwa sababu mechi yenyewe ukiangalia saa 10 inachezeka, sio saa 1. Ingekuwa saa 1 labda ungefungua labda saa 6, lakini mechi kama hii inatakiwa saa 1 tu alfajiri asubuhi wewe ushafungua mageti, watu washaanza kuingia. Lakini kama unavyoona mpaka sasa hivi inaelekea saa 6 na lakini hamna mtu yeyote mwenye harakati au kiongozi yeyote labda kama afungua geti au kuna msongamano labda afungua geti. Kama unavyoona magari ya nini ya fire yanapita pembezoni, sio wanadumisha ulinzi, sio wafanya nini, lakini tuelewe mpaka sasa hivi. Kwa sababu angalia leo wanafungua mageti, kwa sababu wananchi hapa watakaa vizuri, lazima mageti mengine yanaweza kavunjwa. Umeona? Kama unavyoona mwandishi wa habari, mageti kama haya hayajafunguliwa mpaka sasa hivi, na hamna mtu yoyote anaruhusiwa kuingia humo. Wanaoruhusiwa kuingia humo ni wafanyabiashara wadogo wadogo kama unavyoona, na scout wengine labda na walinzi wengine wa kawaida, lakini sisi washabiki wa nje tuko nje kama hapa tumekaa.
Haya Wananchi wana akilini bwana, imekliki kitu kinaitwa tiketi, mmemsahau hata Fiston Kalala Mayele.
Na kumsahau Fiston Kalala Mayele huwezi kumsahau, kwa sababu mpaka sasa hivi tumekuja hapa uwanjani kwamba tumekuja kwa ajili ya kwake, sio kwamba labda tumekuja labda tiketi tuchukue tiketi turudi nyumbani. Tunachukua tiketi tunaenda kumwangalia Mayele.
Kwa mnataka mfunguliwe mageti mkamtazame Mayele.
Ndio hicho kilichotuleta sisi hapa, umeona? Tunataka afunguliwe mageti tuende kumwangalia Fiston Kalala Mayele. Ndio watu wote, umati wote unaona huu, chini ya mamilioni ya watu wamekaa kumsubiria wakamwangalia mwamba.
Sawa sawa. Sawa, lakini mchezo unaonaje leo utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo wa aina gani? Mchezo utakuwa ni mzuri, utakuwa mchezo ni mgumu kwa sababu ni fainali. Na sisi wa Tanzania tunaenda kuandika historia kwamba sisi tulishawahi kuchukua kombe 2023, kombe la shirikisho. Ndio kama leo tunaenda kuchukua kombe. Ndio maana nakwambia fainali itakuwa ni ngumu kwa sababu hata Waarabu wenyewe wamekuja wamejipanga kule. Kama unavyoona sisi, kama tunavyoenda sisi ugenini kwa watu tunaenda tumejipanga. Na wao wamekuja wamejipanga. Kwa hiyo hii mechi inatakiwa tutumie nguvu nyingi, na sisi mashabiki inatakiwa tukiingia uwanjani tusikae. Umeona? Tusikae, tuhamasishe, tuwashangilie wachezaji, tuwashangilie wachezaji wetu, tuwape moyo.
Kwa sababu kila mchezaji leo anatutegemea sisi na sisi tunawategemea wachezaji. Kwa sababu ndio maana tukaitwa sisi wachezaji wa 12. Umeona kaka? Kwa hiyo leo sisi tunaingia na vibe kama lote. Kivumbi na jasho atoki mtu. Kuna nyimbo moja inaitwa atoki mtu hiyo. Umeona? Paka kieleweke, atoki mtu paka kieleweke. Umeona kaka? Kwa hiyo mimi nachoongea mimi kama Yanga leo tukikosa matokeo naomba niulizwe mimi.
Kwa nini?
Na uhakika kwa sababu ndio maana nimekuja asubuhi saa 11 alfajiri.
Wewe ndio maana ukaitwa mzee wa matokeo, ushachungulia mechi.
Hiyo mipira ya Kiafrika ni kawaida. Kwa mipira ya Kiafrika ni kawaida kaka hiyo.
Kwa hiyo wanakufa ngapi au ninong'oneze?
Kwa sababu nikunong'oneza kwamba wanaweza wakafa mbili.
Mbili. Mbili Waarabu kwa wanarudisha.
Hiyo ni siri yako kaka. Hawezi kurudisha. Labda
Wao kule wanarudisha.
ninavyokuambia mimi, labda mimi niondoke duniani leo. Lakini kama bado nitaendelea kuwepo, Yanga itaendelea kuenjoy, mashabiki wa Yanga wataendelea kuenjoy.
Sawa sawa.
Nakwambia wataendelea kuenjoy, wataenda kula bata, wataendelea kula bata. Nakwambia mimi labda mimi nifanye nini?
Uondoke.
Mwenyezi Mungu labda niwahi anichukue mapema, lakini kama bado nipo nitaendelea kuwasumbua watu.
Neno kwa la mwisho kwa mashabiki, wadau wa soka ambao wako nyumbani sasa hivi, kuna mwingine anahitaji kuja Benjamin Mkapa. Kiufupi yale ambao unaiona hapa unamshauri nini?
Kiufupi, mtu aliyekopo nyumbani namshauri kwamba awahi kuingia mapema kufika hapa Benjamin Mkapa. Kama unavyoona umati wa watu wote, kila mtu raia hapa anasubia aingie uwanjani. Kama mtu yuko mbali, basi ajitahidi labda aende kwenye runinga wake, labda akaangalia akatizame matokeo, umeona. Lakini asilimia kubwa namshauri mtu aliyopo pembezoni mwa Dar es Salaam anaweza akawahi, kwa sababu usafiri ni mwingi sasa hivi, umeona. Kuna vipikipiki, usafiri mwingi, umeona. Au aendelee kutizama basi Mtita JR, kwa sababu Mtita JR inatoa matokeo sahihi. Haina mambo ya makando kando, sijui imetoa hivi si hivi na hivi. Achana vi studio vingine, achana vinani vingine. Angalia Mtita JR ndio studio bora na inafuata kila mshabiki, sio kwamba labda mimi nikoje au si yuko hivi, yuko hivi. Wenyewe wanafuata kila mshabiki popote pale ulipo wanakufikia.
Asante sana kwa maoni yako.
Haya, asante kaka.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?